Hizi nchi tatu hizi zina vita vya ndani. Sisi tuna amani na utulivu, lakini watu hawana furaha. Wengine hata ukiwatekenya hawacheki. Hali ya maisha ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na sera ya kuwaletea Watanzania furaha na haki sawa kwa wananchi wote. Na sera hii lazima ianze toka mtoto yuko kwenye tumbo la mama yake. Hili nilikuwa nalirudia sana na la muhimu kulirudia. Wataalamu wa mambo ya watoto wanatueleza siku 1000 za mwanzo za mtoto, miezi 9 na miaka yake miwili mitatu, mtoto ndipo anapopata fursa ya kujenga ubongo, ya kujenga kinga ya mwili, anapata fursa ya kujenga maungo yake. Kwa hiyo ni lazima tuweke utaratibu, kina mama wajawazito wapate lishe bora. Ni wajibu wa familia kumlisha mama mjamzito, lakini kama jamii ni lazima tujenge mazingira kina mama wajawazito wapate lishe bora. Vituo vyetu vya afya, zahanati zetu zihakikishe kina mama wajawazito wanapata lishe bora. Wale ambao hawana kipato cha kukidhi, ni muhimu kwa serikali kuingilia kati, kila mama mjamzito apate lishe bora. Kuwekeza kwenye watoto. Watafiti wanasema ukiwekeza kwenye watoto, matokeo yake utapata nguvu kazi yenye tija ya juu. Ukitoa baada ya kufikia mtoto amefikia miaka 2, miaka 3, umuhimu wa shule za chekechea, maendeleo ya watoto waliofanya utafiti. Sio mtoto anakaa tu nyumbani mpaka afikishe miaka 7 ndio aende shule. Maendeleo ya mtoto katika kipindi hiki, kupata fursa ya kucheza, kwenda na wenzake, kwenda shule ya chekechea ni jambo muhimu. Kupata elimu iliyo bora ni muhimu sana. Nguvu kazi ya Tanzania haina afya, haina elimu bora. Utafiti wa Benki ya Dunia unasema kwa hali ilivyo, watoto wa Tanzania hawataweza kufikia tija na uzalishaji ambao Mwenyezi Mungu kawajalia kwa sababu ya kukosa elimu iliyo bora na kukosa afya iliyo njema. Lazima tuwekeze kwenye elimu. Ni kweli watoto wanakwenda shule, lakini watoto wanakwenda shule hawasomi, hawajifunzi. Jamaa watu waweza wanafanya utafiti, wanasema watoto wetu wengi hata anamaliza darasa la 7, hesabu za darasa la 2 ni mtihani, sentensi za Kiingereza za darasa la 2 ni mtihani. Afadhali kwa hivi sasa alau kusoma Kiswahili tunafanya vizuri, lakini lazima tuwekeze kwenye elimu, na tunaunga mkono juhudi za serikali kwamba watoto waende shule, lakini wakienda shule wasome. Na walimu ni kiungo muhimu, tusiwabeze walimu. Walimu hawana nyumba, walimu hawana mishahara mizuri, walimu hawana vipato. Tunahitaji tuweze kuwekeza